Viongozi mbalimbali katika makanisa yote wamezidi kuhubiri amani, wakiwarai Wakenya kuishi kwa amani na kuzingatia amani msimu wa uchaguzi.
Moja tu, na nikishapoteza ni namna hivyo. Chunga mwenzako, chunga jirani yako, maana unamhitaji leo na hata kesho. Bwana wa amani na atubariki zote na akaibariki nchi yetu ya Kenya.
Hata hivyo, kasisi wa kanisa la ACK wadi ya Kanamkemer aliyeongoza maombi aliweza kuwasifia pakubwa zaidi wanahabari, kwani ndio kioo cha jamii kinachoangazia jamii kwa ujumla.
Anaona kwa niaba yako, na huyo ni mwanahabari. Kwa hivyo siku ya leo tumekuwa tukiwaombea, tukiwabariki, tukitoa vipawa zetu kuwaonesha kwamba tunawapenda, ili washikilie kazi hii wakafanya kwa bidii, na Mungu atawalinda na Mungu atawatunza. Hata nasi lolote tutakalotenda wakati huu wa kura, tujue kuna Mungu mbinguni na anatuona. Umuhimu wa kupiga kura ni nini? Kuchagua viongozi walio wazuri na viongozi wanaotekeleza majukumu ili kuweza kulinda taifa letu na kufanya kazi katika taifa letu. Kwa hivyo
Ikiwa imesalia siku moja kabla ya uchaguzi mkuu, vifaa vyote vimepelekwa katika mahali panapostahili kwa wakati.
My name is Amos Obonyo, the County Returning Officer, Turkana County. I'm here with my deputy, Mr. Josephat Lomojong, who is the Deputy County Returning Officer, dispatching materials to the constituency tallying centers. Already we have dispatched all ballot boxes. All ballot papers are in the constituency tallying centers, ready for deployment to the polling stations by tomorrow. They're already there, and the constituency returning officers are now confirming those ballot papers with the agents of different candidates of political parties to ensure that everything is intact in the presence of the security personnel in the six constituencies. Materials to support elections like the solar lamps that are going to make sure that every polling station is well lighted throughout the voting period. So far, we have done well in the Turkana County. The campaigns have been peaceful. We didn't have a lot of issues with the candidates until yesterday when the campaigns were over. The issue of security, that was a hitch in Turkana East, Kapedo Ward. Already the county commandant and the security team, they have assured of beefed up security in that area. As we are talking, we just talked with him and he's assured me that already the security in the Kapedo Ward and the entire Turkana East constituency and part of Turkana South are well beefed and they are ready. Our officers are safe and our materials are also going to be safe.
Akihojiwa na wanahabari kuhusu mahali ambapo network huenda itapotea, aliahidi kwamba kila mikakati imewekwa kuhakikisha kwamba matangazo yanatangazwa moja kwa moja kutoka katika vituo vyote Turkana.
How do
Oh yeah, the polling stations that don't have network, we are giving them Thuraya phones that are going to beef up their networks. And if there's a polling station that cannot have a network at all in the result transmission, because in the voter identification will be done offline. Our system will work offline, but in transmission of results that require mobile network, if they can't transmit in that polling station, then they will close that system up to the tallying center.
Salia siku moja kabla ya uchaguzi mkuu kuwadia, Wakenya wameomba kuendelea kudumisha amani. Silas Rubani, Radio Jamii, kioo cha jamii, Turkana Wikendi.